Welcome back to Citizen Weekend. We now cross over back to Amalemba Stadium in Amalemba grounds in Kakamega County, where the Linda Mwananchi faction of ODM, led by Edwin Sifuna, is currently holding a rally. Let's now cross over and listen in to those addressing the gathering.
Hata ukiangalia historia ya Kenya, Tom Mboya alifanya siasa yake akiwa karibu na Mzee Otiende na Mzee Osogo. Jaramogi alifanya siasa na Masinde Muliro. Sisi tumekuja hapa na Babu Owino na Orengo kuhakikishia ya kwamba tutarudisha mkono kwa watu wa Western. Tutarudisha mkono kwa watu wa Western. Mjue tutarudisha mkono. Wale wanalipwa kule, hiyo sio sauti ya Wajaluo. Sauti ya Wajaluo ndio hii iko hapa. Mnanielewa? Nataka mjue saa hizi wamepora mali yenu ya sukari, wameuza viwanda na miwa zilizopandwa bila kulipa pesa yoyote. Sasa wamekuja wanataka kuchukua dhahabu. Nataka mjue tuko gangari, tuko na akili, tuko na uwezo, tutawalinda. Kitu nawaomba mkae gangari. Tunaunda coalition kubwa katika Azimio. Tutakuwa na kura milioni 16. Tutapatia hii serikali round one knockout, round one knockout. Mnanielewa? Haya, haya, nione jeshi la baba, nione jeshi la baba. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Tunaenda mrengo mwingine. Kuna ma MCAs wako hapa, wale vijana wa Mombasa na watambua kwa kukuja. MCAs wenye wako hapa na wapatia opportunity kutoka kwa Mheshimiwa Ogeto, kisha muongee.
Haya, tunaomba hivi viongozi wote ambao wako hapa, vijana wa Malemba wanasema watasikia sauti zenu zote, si ndio? Hakuna haja ya kusukumana. Tunataka wale MCAs ambao wako sitting saa hii wakuwe introduced na Mheshimiwa Ogeto, alafu tusikize aspirants wote, na hiyo kipindi itaendeshwa na Mheshimiwa Brian Lishenga, si ndio? Na pamoja na ndugu yetu hapa.
Vijana hoye! Sisi ndio vile sisi ndio Sifuna amesema. Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, kiranja walio wengi katika Nairobi. Tumekuja hapa na Sifuna. Kazi yangu itakuwa rahisi hapa ya kuhakikisha MCAs wenye wako hapa ni wa introduce. Hapa tuko na Mheshimiwa Yoi MCAs. Vijana oye! Vijana oye! Sisi ndio tumekuja hapa kutoka Nairobi. Tumekuja hapa kuhakikisha hapa Kakamega ndio mpe kijana yenu nguvu atembee Kenya mzima. Mnakubaliana hiyo? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Asanteni sana.
Sasa wageni wote ambao wako hapa, nyinyi wenyewe ndio mtaamua hii mkutano itaisha saa ngapi. Tunataka kuona kama mko na nidhamu. Mheshimiwa Brian Lishenga, tufungulie hicho kipindi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, DJ, wekea hawa vijana jeshi ya baba. Weka jeshi ya baba kidogo tuweze. Mama Lema oye! Sawa sawa. Mimi ni jeshi ya nani? Baba. Jeshi la baba. Baba. Haya DJ, asante, asante, asante. Amalemba mpo? Huyu ni Brayo, si ndio? Wangapi wanajua Brayo? Tuone hapo. Lakini leo mimi si Brayo, mimi ni Sifuna, ama namna gani? Na nyinyi ni akina nani? Mimi nilizaliwa hapa Malemba na Sifuna. Mimi nimesoma hapa township na Sifuna. Nyumba yetu ndio hiyo hapo nyuma ya hiyo fence pale, kando ya fence church. Wakati Sifuna alikuwa class 3, Brayo alikuwa class 4. Alafu kuna mtu anaitwa Fernandes Barasa, mtu ambaye hajui Wabunge wametupangia, jeshi ya Brayo iko hapa, wamefunga njia ya Shirere, wamefunga njia ya Mumias, wamefunga njia ya kwenda Kaburengu, lakini hawaku understand ya kwamba sisi hatutishwi na hatutasimamishwa. Amalemba lazima tutaingia, ama namna gani? Kwa hivyo kama seneta mtarajiwa wa Kakamega, ningependa aspirants wote Brayo, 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 sawa.
Vijana we! Vijana ria! Mimi naitwa Brian Weke na mimi ni Sifu. Sasa kuna viongozi wengi ambao tumekuja nayo hapa. Tuko na Mheshimiwa Ruben Ndolo. 1 minute, ongelesha watu tafadhali.
Haya, haya, haraka sana. Abana wefe mulembe mirembe muno dokanya na muntie Umar, sababu hiyo ni mambo unajua Nairobi wanataka kutuchonganisha hizi kabila mbili. Kwanza mimi nashukuru sana huyu kijana wetu, hatujalala na yeye siku 4 hajapumzika. Jana tumeshinda na yeye.